Shabani, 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 Shabani Kaoneka. Wow. Che che che, namna hiyo, ili tuende haraka haraka tusipoteze muda. Shebi, wanachunya wanataka kujua tu, wamekuona tu hapa, wanasema vipi? Blaza amekuja tu ku have fun na sisi kupati ama nini, au kuna jambo? Hebu zungumza kitu kwa ajili ya wanachunya.
Bwana, kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru uongozi wangu wote wa Chunya, nikiwa na mkurugenzi wangu hapa. Kikweli nilipotea kwa muda, nilikuwa sionekani, nilikuwa niko maficho, nilikuwa nikijiandaa. Mungu akipenda, Jumamosi inokuja, namaanisha tarehe 25, nitakuwepo na Karimu Mandonga, tutakuwa tukipigana Makongo Race. Kwa hiyo wanangu wa Chunya siwezi kuangusha, yaani nahakikisha kabisa alivyokuja ndivyo atakavyorudi. Kipigo kinamuhusu, atake asitake, kipigo anamuhusu. Mandonga kwangu mchumba tu, nishapiga na piga tena. Asanteni sana.
Wewe kocha Shabani unaweza kumpiga Mandonga? Shabani unaweza kumpiga Mandonga au unatudanganya? Mandonga sasa hivi amejipanga ndugu yangu. Acha sifa, acha sifa. Wasikutie upepo ndugu zako. Nakwambia ukweli, wasikutie upepo. Akija hapa Mandonga unaweza kumpiga Shabani.
Yale ni matapishi, hawezi kunisumbua.
Shabani una uwezo huo, una uwezo huo. Au tumwite aje? Ngoja Shabani una uwezo huo. Shabani njoo. Njoo Shabani njoo. Njoo njoo njoo. Njoo Shabani njoo njoo njoo. Shabani unaweza kumpiga nani Mandonga una? Mama yangu nakwambia. Mama yangu nakwambia. Yaani sasa hivi amekuandalia ngumi moja nzito. Sawa, hiyo ngumi ni nzito. Na usiombe aje hapa utakuonja moto.
Unajua nikwambie kitu? Naweza akanipiga kwenye TV, lakini hapa kwanza jua hapa nyumbani nishaishi sana, alafu nalipa vipi fadhila za wanachunya? Lazima nimpige Mandonga na nakuhakikishia nitampiga kipigo kibaya sana.
Sifa hizo, sifa hizo, sifa hizo. Hizo sifa zitakuwa. Godizo, hizo sifa zitamuua. Mwambie. Wewe ndio shabiki yake, unamshabikia sana, mwambie. Sifa zitamuua. Nakwambia zitamuua sifa. Oh. Aona uisha je Mandonga hapa. Akija Mandonga atamuua. Mandonga yuko njiani. Oi.
Wanachunya wangapi wanasema Shabani Kaoneka anaweza kumpiga Mandonga? Piga kelele. Na hapa ipo. Wangapi wanasema Mandonga atampiga Shabani? Ah, wote mpo kwa Shebi.
Hey.
Ah, kabisa. Eh? Eh?
Mandonga, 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 Mandonga.
Oya, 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 msichukulie poa unajua eh? Msichukulie poa unajua eh? Surprise! Mpo tayari kwa surprise?
Haya sasa. Shabani, ulikuwa unajita ngoja ngoja DJ, ngoja DJ, ngoja. Ngoja ngoja DJ. DJ ngoja ngoja. Ehe, sasa je, si nimesema oya. Brother Mandonga. Kuna bonge mmoja hapa anakuja anajitapa sana, anasema oh, atakupiga kama mtoto. Nikamwambia hivi, uwezo wa kumpiga Mandonga una. Mimi nakwambia uwezo wa kumpiga una. Akasema hata sasa hivi zichapwe. Unamwambia nini eti? Yuko hapa eti yuko.
Bwana, ndugu zangu wa Chunya, bwana, pamoja sana ndugu zangu wa Chunya wote. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Huyo sio Shabani Kaoneka, huyo ni Shabani Kaonewa. Huyo ni Shabani Kaonewa. Huyo ni Shabani Kaonewa. Huyo ni Shabani Kaonewa. Nadhani Watanzania wengi wanajua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani Mandonga anaga mbambamba. Na najua kabisa kwamba Shabani Kaonewa huyo mimi ni kibarua wangu tu. Yaani sawa sawa na mtu korokoroni. Niliwahi kutoka Mbeya, nilikuwa nakuja Chunya kwa ukali zaidi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko jirani hapa na Chunya, napigiwa simu eti mwana Mandonga, inaonekana Shabani Kaoneka anatamba sana, yuko ndani ya stage hapa. Eh bwana, Chunya pazuri yuko hapa. Nikamwambia hadithi hiyo kwa Mandonga mtu kazi mtu wa kazi. Mimi nishafika maeneo hayo na hivi sasa napaki gari nje hapa nakuja hapo ndani. Kwa hiyo ujumbe huu sio kwamba umefika Ukamfuata mtu asiohusika. Ujumbe huu umefika kwa Mandonga mtu kazi, na Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Shabani Kaoneka, kipigo yeye kinakuhusu.
Vita baba vita. Ah, basi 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 basi. Hapa sio pa kupigana, Shebi tuache. Haya, tukutane mabausa tusaidie. Hapa sio sasa hii.
Oya, umesikia? Sio hadithi hizo. Mtu kazi ni mtu wa kazi. Kama nimemfuata Chunya, yani huyo kinawaka hapa Chunya, yani kinawaka hapa hapa, yani ana uwezo kunisumbua mimi huyo. Shabani Kaonewa ana uwezo kunisumbua mimi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na nimemwambia hivi, nimemfuata Makongorosi Chunya, nitamtoa kwenye mashimo ya madini, watu wote wajue kama Mandonga mtu kazi amekuja Chunya kufanya kazi. Na hii ngumi inaitwa Sagula Sagula, kipigo kinamuhusu huyo.
Haya, asante DJ. DJ ngoja, ngoja DJ ngoja. Niliwaambia kujisifu sana kuna nini? Eti Kaoneka anajisifu. Bwana, hebu na Zugo njoo tangazie kwanza. Ili pambano litafanyika wapi? Sawa, mimi nahitaji pambano lifanyike. Hatutaki maneno, si ndio? Shabani nataka ongee. Haya, Zugo kwanza njoo. Zugo, wewe ndio promoter ngumi. Tunataka pambano lifanyike. So umekutana uso kwa uso na wote wako Chunya. Kwa nini asifanye jambo? Tuone nani mwanaume. Oh, tuko tayari kuona pambano wao. Tuko tayari? Oh, waambie sasa.
Zugo Promotion imewaletea vitu ambavyo tunahitaji tuvipate kwenye wilaya yetu ya Chunya. Nikiwa kama Zugo, nimeona watu wawili walikuwa wanatambiana sana baina ya Karim Mandonga na Shabani Kaoneka. Sawa, huku mtu kazi, huku anaitwa Shabani Kaonewa. Sasa hapo sijui kaonewa kweli, lakini mimi niseme pambano itafanyikia Makongorosi, ukumbi wa Mambwana, kiingilio VVIP 50,000, VIP 20,000, mzunguko ni 10,000. Kwa wote mnakaribishwa tarehe 25 siku ya Jumamosi kufika Makongorosi. Jumamosi hii, yani ikifika kesho Jumamosi basi mnakaribishwa Makongorosi. Karibuni sana, mje muone raza. Jamani, msije mkamaliza uhondo. Uhondo mzuri waje wauone pale. Wanaotaka kuona raza ya ngumi, wapenzi wa ngumi wafike eneo la tukio. Mimi nimewaletea burudani na zitakuja nyingi sana burudani. Asante sana. Ya, bila kusahau siku ya uzito itakuwa siku ya Ijumaa. Siku ya uzito watapima uzito pale stendi. Kwa hiyo mnakaribishwa wote kufika pale stendi hadharani, watapima uzito wakionekana. Na muda wa uzito tutafanya itakuwa saa 4 asubuhi, tutafanya pale stendi ya Chunya, tutafanya saa 4 asubuhi. Kwa hiyo mnahitajika kwa wote mfike muone, na tambo zao zitaendelea. Lakini mwisho wa yote ni usiku wa kisasi. Mandonga je, atampiga Kaoneka au Kaoneka ataendelea kumsambazia raha Mandonga? Mimi simo.
Bwana sasa ngoja kwanza DJ Mandonga, unataka umtangazie ngumi yako mpya? Kaoneka aisikie. Amtangazie.
Yaani nawaambia hivi wakazi wa Chunya wajue Mandonga mdhamini wao, na Mandonga amepata wadhamini wengi hapa Chunya. Nimwambie Shabani Kaonewa, ngumi yake iliyokuja nayo inaitwa Sagula Sagula. Na hii ngumi Sagula Sagula, hii ngumi Sagula Sagula itamfuata Shabani Kaonewa kuanzia kwenye mashimo ya madini mpaka namtoa nje ya madini.
Ngoja ngoja DJ. Ngoja DJ. Shabani naye hajaongea. Ngoja kwanza Shabani nimwambie ngumi yake. Shabani. Usiende kule Shabani, usiende kule, usiende kule hapa hapa. Hapa hapa usiende kule.
Mandonga, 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 utake na kupiga, usitake wewe kama kifaranga cha kuku kwangu. Yaani kwangu wewe utoboi. Yaani utoboi Mandonga. Utoboi na kufikishia utoboi sivyo utoboi.
Haya sawa, inatosha. Mimi naomba niruhusu bouncers. Bouncers tumsindikize Mandonga kwenye gari, au sio? Tumpeleke Mandonga kwenye gari. Tumemaliza. Hawa ndugu zetu tuko nao hapa, wale ambao tunataka kupiga nao picha.
Watakuwepo hapa, tutawaambia meza gani watakuwepo. Watakuwepo kule VIP. Twende kazi hicho. Ah. What's up? Let's go. Na hii hapa ni Chunya pazuri. Na haya hapa ni mambo mazuri ambayo yanapatikana Chunya pazuri.